Nikidhani kwanza kitu cha kwanza tuko disappointed kuona hatukupata point leo. Hivyo vya kusema goli 5, nikidhani hiyo hakuna nafasi inaandikwa kwenye Biblia kama kila mtu anapaswa kufunga goli 5. Lakini kitu kikubwa hakuna kitu na wadai, wachezaji wamejitahidi. Naweza sema kama kipindi cha pili kama dakika 25 za mwisho 30, tumekosa ubunifu kule mbele sana sana kubaki na mpira wakati tunaopoteza mbio mbio, na ikatutuma tubaki tunaziwia sana, lakini naweza sema kama kila mtu amejitoa na mimi naona njia nzuri ya mechi za zenye ziko zinakuja kwenye ligi.
Coach Kaze, mmepata nafasi nyingi sana tofauti na timu ambazo za awali zilicheza na Yanga. Leo mmetengeneza takriban labda kama nafasi 5 hivi, lakini mlishindwa kutumia. Shida ilikuwa wapi mwalimu?
Ni kweli ni hicho kitu chenye nimesema, tumekosa ubunifu kule mbele, tumekosa concentration, tumekosa ile technique ya mwisho ya kutoa pasi, ile technique ya mwisho ya kupiga shuti yenye nalenga lango. Lakini nikidhani ni changamoto yenye tumekuwa nayo tokea mwanzo wa ligi. Ni kazi ya kwetu kuitafutia suluhisho. Nadhani kama ukicheza na timu kama Yanga, ni watu wenye wachezaji wana tekniki kubwa, wanajua kumiliki mpira, wanajua kumove vizuri, lakini pia na yao kuna watu unakutana kadhaa hawapendi kuziwia. Sasa inabidi na wewe ukipata mpira inabidi uende mbele na conviction, uende mbele na conviction na uende na watu wengi kwa kusema na yeo watume wafanye zile effort za kuziwia. Ni kweli hatukupata goli, lakini commitment yenye imeonekana na niko disappointed. Naamini kama kulikuwa na njia ya kutia pressure kubwa kuliko yenye tulitia, lakini ni funzo kwenye mechi zinakuja.
Ubora wa Namungo katika mchezo wa leo ni kutokana na Kaze kuifahamu Yanga, baadhi ya wachezaji wao wengi, au kutokana na uzoefu wa wachezaji wachache ambao walikuwa nao wakina Erasto, wakina Kichuya?
Nikidhani ukiangalia mechi za Yanga hata mechi za timu nyingine, kuna kitu chenye wakati tuna mpira kama unacheza mechi afu mpira unapotea mbio mbio, hiyo ni changamoto, lakini nikidhani tumeonesha kama ukikuwa na wachezaji wenye na experience wenyewe wanacheza smart, unaweza na uka keep mpira ukapata nafuu na ukaenda mbele. Lakini nadhani sio kusema kujua Yanga juu wanakocha na yeye ana mbinu za kwake. Tunaamini kama tuko tunatengeneza kikosi kizuri chenye kinacheza kama timu. Asante sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, video production na kadhalika. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.